Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ni furaha kwanza kukutana tena na ndugu zetu ambao wamekuja hapa katika ofisi yetu ya msikiti wa Sheikh Jundani, msikiti ambao uko chini ya Ali Ihsan TV, na hasa ni kuzungumzia kuhusu baadhi ama kifungu cha makubaliano tuliokaa kwenye kikao cha kupanga mjadala wa tarehe 24 siku ya Jumapili. Kifungu chenyewe ni kuhusu sehemu ya kufanya mjadala. Pale ilikuwa tumekubaliana kwamba tufanye holi ya Madrasatul Najah iliyoko katika uwanja wa Makadara, baada ya kwamba hatukukubaliana kwa kufanya uwandani Makadara. Sisi upande wetu tulikuwa tunataka kufanya uwandani Makadara, lakini ndugu zetu wakatoa iktirah rai kwamba tufanye holi, basi tukapendekeza tufanye holi ya Makadara. Na leo pia wamekwenda Al-Akh Abu Ahmad ameenda pale na Al-Amin Somo na Somo mwenyewe wenye Al-Hajara TV wameenda pale. Kwa iktirahi yao wameona pale pahala hapatosulihi kwa udogo wa sehemu. Sisi upande wetu ile sehemu yenye watu 400 kama nilivyoelezea, lakini wao wameona kwamba ile sehemu ndogo. Almuhimu, kwa kuwa tutaka hili jambo lisifeli liwe lifanyike, tumekubaliana kwa mawazo yao waliotoa kwamba tufanye mjadala katika uwanda wa Tononoka badala ya kufanya katika uwanda wa Makadara. Na hilo pia mimi kwa upande wangu nimelikubali na nimewapigia wandani wangu simu, kiongozi wetu Ustadh Fadhil, mudir wa Markaz Salihina Ustadh Muhammad Ali Uthman Bute na Dr. Mahmud, wote tumekubaliana katika hilo. Abu Ahmad, inshallah taala tutakwenda kuconfirm ama watakwenda kuconfirm kuhakikisha uwanda siku hiyo utapatikana ama hautapatikana. Ikiwa utapatikana, basi tujue kwamba mjadala baina ya Muhammad Bachu na Said Umar watafanya katika uwanda wa Tononoka. Ikiwa uwanda haukupatikana siku hiyo, basi tutawatangazia ni uwanda gani mwingine ambao tutafanya biidhnillah taala. Alafu Abu Ahmad waweza ukamalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa taufiki leo kuweza kukutana tena na hivi vikao tutarajia vitakuwa vikiendelea kuwasiliana ndugu zetu mpaka tufikie kwa hili jambo iliyo na nidhamu nzuri inshallah. Katika kuangalia wapi itafanyika munakasha, ilipendekezwa katika kikao tufanye Madrasa Najah kwa Ustadh Abud. Tumeenda kuangalia kulingana na hali ya ile holi, tukaona kwamba ni ndogo, kwa kuwa hili jambo tunatarajia watu watakuwa wengi zaidi, kwa sababu vile lilivyopata yani impact kubwa. Kwa hivyo tumeshauriana tena na tukaonelea liwe uwanjani, na tukaona katika viwanja vilo bora zaidi kwa utulivu na security, na uko kiwanja kiko ndani ya mji ni uwanja wa Tononoka. Kwa hivyo tukapendelea iwe Tononoka. Kwa hivyo hii ni kueleza Waislamu, inshallah Allah akitupa tawfik, munakasha wetu wa tarehe 24 utakuwa katika uwanja wa Tononoka. Kwa hivyo Waislamu inshallah tuwe na matarajio mazuri katika munakasha huu. Vile vile nikirejelea kwamba ni munakasha wa kiilmu ambao hauhitaji nguvu wala vita wala silaha yoyote, bali silaha itatumika pale uwanjani ni vitabu. Kwa hivyo inshallah tuweke nia kwamba tuenda kusikia ilmu, wala hatuendi labda kwa vita wala kuzozana wala chochote. Kwa hivyo inshallah hii ni kwamba na mimi vile vile nimempigia naibu wangu kwa sababu tuko katika mbio mbio, wengine wako safarini, Ustadh Ahmed Lali, na tumekubaliana. Kwa hivyo hii ni kauli ya majmua yetu yote kwamba uwanja inshallah utakuwa Tononoka biidhnillah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.